Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 14 mwaka 2023. Na somo la leo linasema rafiki wa wasio na msaada. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 aya 5. Kazi ya kwanza ya wale ambao wangependa kufanya matengenezo ni kutakasa fikra. Ikiwa akili inaongozwa katika mwelekeo mbaya, lazima izuiliwe ili ikae tu katika masomo safi na ya adilishayo. Unapojaribiwa kujiweka katika mawazo yaliyopotoka, basi kimbilia katika kiti cha enzi cha neema na uombe nguvu kutoka mbinguni. Kwa uwezo wa Mungu, mawazo yanaweza kuadibishwa ili kukaa katika mambo ambayo ni masafi na ya mbinguni. Wale ambao wangependa kuwa na hekima hiyo itokayo kwa Mungu, sharti wawe wajinga katika ujuzi wa dhambi kwa wakati huu, ili kwamba wawe na hekima. Wanapaswa kufumba macho yao ili wasiweze kuona na kujifunza uovu. Wanalazimika kufunga masikio yao ili wasije wakasikiliza kile kilicho kiovu na kupata ufahamu ambao utatia doa mawazo na matendo yao yaliyo safi. Na kisha wanapaswa kuzilinda ndimi zao, wasije wakasema maneno maovu na hila ikapatikana vinywani mwao. Wote wanawajibika kwa matendo yao, wakali wangalimo na muda wa rehema katika dunia hii. Wote wanao uwezo wa kudhibiti matendo yao, ikiwa ni wadhaifu katika maadili na usafi wa mawazo na matendo, wanaweza kupata msaada kutoka kwa rafiki wa wasio na msaada. Yesu anafahamu udhaifu wote wa asili ya mwanadamu, na akiombwa atatoa nguvu za kushinda majaribu yenye nguvu zaidi. Wote wanaweza kupata nguvu hii ikiwa wanaitafuta kwa unyenyekevu. Yesu anawapatia mwaliko wenye baraka wote waliolemewa na mizigo na kulemewa na dhambi kuja kwake yeye aliye rafiki wa wenye dhambi. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya 28 hadi 30. Mpendwa mfuatiliaji, hapa wadadisi zaidi wanaweza kujifunza kwa usalama katika shule ya Kristo yale ambayo yatathibitisha kwa manufaa yao ya sasa na ya milele. Wasio na raha na wasioridhika watapata raha hapa. Mawazo yao na mapenzi yao yakikitwa kwa Kristo, watapata hekima ya kweli ambayo itakuwa ya thamani zaidi kwao kuliko hazina nyingi za kidunia. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, mawazo yangu ni masafi kiasi gani? Zaidi ya hayo, ninawezaje kutojifunza ubaya? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.